Naam, assalamu alaikum wapenzi wasikilizaji na watazamaji. Leo nimemtembelea Sheikh Shafii kuja kupata madarasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kuna vitu ambavyo watu wanashindwa kuvielewa, aidha unafunga, aidha unaoa pasipo kufata utaratibu wa dini na maandiko ambayo yametolewa na Mwenyezi Mungu kwa kupitia watu mbalimbali, watu wake watukufu. Assalamu alaikum Sheikh wangu.
Wa alaikum salam bwana, karibu sana bwana.
Asante. Nikasema leo ngoja nikutembelee. Wanasema Alhamisi inafungua siku ya Ijumaa.
Karibu sana, karibu sana.
Utupe darasa kuelekea Ijumaa watu wapate kuelewa. Na mada zilizokuwa mezani, ya kwanza ni kuhusu faida ya kumi hili la pili tuloingia. Nadhani tuanzie hapo kabla ya kuelekea katika mada ya pili. Watu wanashindwa kuelewa namna gani wafanye katika kumi la pili na vitu gani wafanye ili kupata swahabu na maamrisho ya Mwenyezi Mungu katika kumi hili la pili. Sheikh.
Kwanza mimi niwaambie sio kumi la pili peke yake, ni mwezi mzima wa Ramadhani. Mwezi wote huu wa Ramadhani inapatikana swaumu. Sasa huu mwezi wote ni wa kupigania, mtu asichague kumi la kupigania. Atakiwa, kwa sababu mwezi una makumi matatu: la kwanza rahma, la pili maghfira, la tatu itkum minan nari. Kwa hiyo kumi la kwanza la rahma ni kumi ambalo la kuonewa huruma na Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtu huwezi kusamehewa sharti kwanza uonewe huruma. Kwa hiyo Mungu kumi la kwanza akatuwekea ni kumi la kuoneana huruma. Mungu anatuonea huruma sisi waja wake. Lakini ili kumi la pili ni kumi la maghfira. Baada ya huruma sasa ni kusamehewa. Kwa hiyo tupo katika kumi la msamaha. Sasa kama kuna mtu alikuwa anadhani kwamba hawezi kusamehewa kwa madhambi ambayo ameyatenda nyuma, kuna watu mtangazaji wana madhambi kiasi ambacho wanaogopa hata kuswali msikitini. Yaani wanahisi labda kiwambaza cha msikiti kitawadondokea saa yoyote kianze kuwaadhibu. Kwa hiyo kuna mtu ameshafanya makosa, unless anajua au hajui, anafikiria kwa makosa haya mi wapi nitasamehewa, maana nishafanya makosa makubwa sana. Lakini Mungu ndo akamwekea kumi la maghfira. Make kumi hili unasamehewa chochote ulichokifanya. Kwa hiyo nini cha kufanya? Maanake ni kujitahidi sana kuleta istighfari, yani kumwomba sana msamaha Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ndio kumi la maghfira, ndio kumi la msamaha. La kumi, kumi la tatu, itku minan nari. Ukishasamehewa maana huna madhambi, unaingizwa wapi sasa? Peponi. Kwa hiyo kumi la tatu ni kuachwa huru na moto. Kama kuna mtu alikuwa anajiona mimi mtu wa motoni, akijipinda katika kumi la tatu akapata Lailatul Qadri, basi mtu huyo anaachwa huru na moto. Kwa maana hiyo anakwenda wapi? Peponi. Lakini siri ya istighfari, istighfari ina siri kubwa sana katika maisha. Yani neno istighfari, kumtaka sana msamaha, ndio sababu ya maisha kuwa laini na ndio sababu ya maisha kuwa mepesi. Lakini chengine unapata msamaha kutoka kwa Mola wako. Hasan al-Basri alifikwa na watu karibia wanne au watatu, wakamwambia kwamba sisi kwetu mvua hainyeshi. Akawaambia istaghfirullah, mtakeni sana msamaha Mwenyezi Mungu. Wengine wakaja wakasema bwana, mimi nina shida na mali. Akawaambia istaghfirullah, na wewe mtake sana msamaha Mwenyezi Mungu. Mwingine akamwambia mimi bwana sina mtoto toka nioe, mambo yamekuwa magumu kweli kweli. Akamwambia na wewe ingia katika kumtaka msamaha sana Mwenyezi Mungu. Wengine wakasema bwana mvua hainyeshi. Akawaambia na nyinyi ingieni katika kumtaka msamaha nani? Mwenyezi Mungu. Wengine wakasema mvua inanyesha lakini matunda hayapatikani kwetu. Akawaambia na nyinyi ingieni katika kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu.
Naam.
Makundi yote haya imamu anawaambia kwamba yote amuombe msamaha nani?
Mwenyezi
Mwenyezi Mungu. Mwenye shida ya mtoto amuombe msamaha Mwenyezi Mungu. Mwenye shida ya mali amuombe msamaha Mwenyezi Mungu. Mwenye shida ya mvua amuombe msamaha Mwenyezi Mungu. Mwenye shida ambaye anaona mvua ipo lakini kilimo hakiendi sawa, naye amuombe msamaha nani? Mwenyezi Mungu. Na kufungulia siri ya istighfar. Na ndio maana katika Ramadhani Mungu akatokea kumi hili la kumtaka msamaha, tunasamehewa kwa yote mabaya tuliyoyatenda.
Naam.
Unajua ukienda motoni wewe unakuwa bonge la fala. Sasa unakwendaje motoni wakati umefika kwenye Ramadhani? Wewe ushaingia katika mwezi wa Ramadhani.
Mwezi ambao Mtume anasema man swama ramadhanan imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, atakayefunga Ramadhani kwa kuamini, sio akafunga kwa kucheza tu, mazali watu wamefunga naye anafunga, anaamini kwamba hii swaumu imetoka kwa Mwenyezi Mungu na ina faida kwangu na Mungu atakanilipa. Mungu anasema siyamu li wa ana ajizimi, funga yangu mimi na mimi nitamlipa mwenye kufunga. Kwa hiyo ukiamini hivyo kwamba hii funga imetoka kwa Mungu kwa imani, alafu ukategemea kwamba mimi nafunga hii napata malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhambihi, unasamehewa madhambi yako yote uliyopita. Wewe unaonaje? Yaani ofa ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Ofa kweli kweli.
Hii ni ofa. Ofa sio kwenye simu tu. Ofa hata katika thawabu ofa ipo. Na ndio maana hii Ramadhani inafuta madhambi yako yote yaliyopita. Yaani hii Ramadhani ukifanikiwa kuipata, alafu ukaifunga ukweli wa kufunga, na ukafanya mema ukweli wa kufanya mema, na ukajipinda kweli kweli katika istighfar, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, unasamehewa madhambi yako yote, unazaliwa upya. Unaendaje motoni? Wewe utakuwa ufala sasa.
Eti?
Wallahi nakwambia, unaendaje motoni? Wewe unavyoona unaenda motoni?
Ah, hapana shehe, hapana shehe.
Lakini ujipinde, yani istighfari ziwe nyingi na dhikri ziwe nyingi za kumtaja Mungu, ndi hapo unasamehewa, yani safi kabisa.
Lakini
Yani mpaka tunamaliza Ramadhani huko mweupe safi kabisa. Hii ndio maana tunasema ofa ya Mungu kaleta ofa kwa Waislamu, kwa waumini. Ukiwa una shida kwamba nitasamehewa dhambi zangu wapi, kakuwekea kumi la maghfira, ndio ili tumelianza ili sasa unakwenda kusamehewa kila uchafu ulioufanya. Kwa hiyo niwaambie, usifikirie umezini mara ngapi, usifikirie umedhulumu, usifikirie umeiba, usifikirie chochote ulichokifanya kibaya. Kumi la kujisafisha ni hili.
Ndio.
Umeelewa? Ili ndio kumi sasa la kujisafisha. Ndo msamaha unatoka katika mwezi wa Ramadhani. Mungu anakusamehe madhambi yako yote uliyoyafanya. Kwa hiyo hii ni zawadi ambayo Mungu katupa, hatutakiwi kuichezea, tunatakiwa hii zawadi tuipambane nayo kweli kweli ili tukae nayo sawa. Fanya mambo yako yote, lakini usicheze na mwezi wa Ramadhani. Usicheze na swaumu, kwa sababu swaumu ndio inakwenda kukusafisha na kukutakasa wewe kwa Mola wako, midhambi yako yote ile inafutwa. Sasa kwa nini istighfari? Tukumalizie kikisa nilichokisoma. Akawaambia nyote semeni istighfar, wakamkusanyikia kwa pamoja. Wakamwambia mbona mambo yote manne umetuambia kila mtu aseme istighfari? Akanukuu maneno ya Mungu anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nikasema mtakeni msamaha Mola wenu, yeye ni mwingi wa kusamehe. Mkishamuomba msamaha nini? Yursili samaa alaikum midrara, Mungu ataleta mvua. Ukimwomba nini? Msamaha. Mungu analeta nini? Mvua. Na ili kumi la nini? La msamaha, kumi la pili.
Naam.
Ukimwomba Mungu msamaha, Mungu analeta ile mvua. Wayumdidukum bi amwalin, kisha Mungu atakuzidishieni mali. Ukimwomba Mungu nini? Msamaha. Mungu anakuzidishia mali, sio mali wabanini na nini na watoto. Kisha Mungu atakujalieni mabustani, alafu kisha mabustani hayo ndani yake mi Mungu ataipitisha mito, yani mavuno yatakuwa safi kabisa. Kwa sababu yote hayo yanapatikana kwa kumwomba Mungu nini? Msamaha. Unajua si tunamuasi sana Mungu, ila Mungu hana bifu za kuendelea.
Sahihi.
Mungu sio kama mimi na wewe, una roho ya kwa kweli, ile roho hiyo uitoiwe mpaka kieleweke.
Unamwambia bwana tusameane, kumbe bado una yako.
Akuelewi bwana, mimi nishakusamehe, lakini unayo hapa moyoni. Siku mkigombana nakwambia tena, unakumbuka ulichonifanyia we? We bwana, nishakuomba msamaha, tumesameheana. Hakuna iko kitu. Yani bado wanadamu si tuna vitu katika nafsi zetu vigumu sana. Yani mwenzio anaweza kumuomba msamaha, akakuomba msamaha, huwezi kukubaliana naye. Lakini Mungu sio mwanadamu kabisa. Mungu unamuasi leo, kesho ukimwomba msamaha Mungu anakunyoshea. Kwa sababu Mungu anapenda kuomba msamaha. Na ndio maana akatuwekea ofa katika kumi la pili tuweze kulia sana naye, tumuombe sana msamaha Mwenyezi Mungu. Ili kumi lina faida sana kwa sababu linakwenda kufuta yale madhambi yetu.
Ukisikia Ramadhani maana yake kuyeyusha madhambi. Sasa madhambi yanayeyushwa katika kumi hili la pili la maghfira, kumi la kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Lakini sio kumi hili tena umeenda kufungua feni lako, ushashiba iftari, umekaa katikati ya feni tumbo wazi, astaghfiru rabbi. Hiyo mzee hakuna. Pepo ya kivivu hakuna. Upinde hasa katika ibada. Pinde hasa katika ibada, ufanye ibada, utoe muda wako katika dhikri. Wenzetu walikuwa wanafanya, mtu anapanga mipango yake, kishafika mwezi wa Ramadhani anasema huu mwezi sasa mimi wa kuungana na Mola, kutaka pepo na msamaha kwa Mola wangu. Anakesha mwezi wote umkuti kwenda kazini, anafanya ibada tu kwa sababu ndio mwezi uliotolewa zawadi kwa Mola wake. Sijui umenipata. Ndio mwezi wa zawadi, ndio mwezi wa ofa, ndio mwezi wa kutaka msamaha, ndio mwezi ambao Mungu anatusamehe. Mi kuna vitu fulani najiulizaga. Umeona mwezi wa Ramadhani watu wanavyoswali
Umeona misikiti inajaa
sana, na mi nasema
mpaka unakosa pa kuswali.
wajae sana, lakini unaweza ukajiuliza ikishamalizika Ramadhani
Idi. Wakishaswali Idi.
wakisha swali Idi tu hawaonekani tena.
Onekana.
Sasa unapata kuwauliza, wewe unawezaje kuswali wakati una njaa? Sasa Ramadhani umefunga una njaa, lakini unakimbilia wapi kuswali?
Kuswali.
Unashindwaje kuswali wakati umeshiba, wakati wa mwezi wa kula mchana? Unaonaje?
Anakwambia kazi imenibana. Anakwambia kazi imenibana.
Ramadhani hii una njaa, njaa inakuuma, lakini unaenda kuswali. Unashindwaje kuswali wakati umeshiba mwezi wa kula mchana unakula? Usikii njaa, unaenda unakula, kwa nini ushindwe kuswali? Tatizo.
Tatizo.
Kwa hiyo tutumie muda huu kuambia vijana wanaokuja kuswali nini lengo la swala na faida ya swala ni nini, na swala kazi yake nini. Mimi nikwambie kweli bwana, mtu akifa haswali bwana motoni bwana. Ukifa uswali motoni, hakuna pa kukimbilia. Tutasoma hitima hata 200, tutapiga wali na nyama, lakini moto utauingia. Unajua kwa nini? Kitu cha kwanza ambacho Mungu ataangalia waja siku ya Kiyama ni swala. Fa in qubila qubila ma siwa, ikikubalika swala mambo yako yote yamekubalika. Na swala sifa yake ni swalata tanha anil fakhshai wal munkar, swala huwa inaondoa mambo machafu na mambo ya munkar. Watu wa peponi katika zawadi watakayopewa moja ni kumuomba Mwenyezi Mungu aende kuangalia watu wa motoni. Mungu atawaambia nendeni, watakapokwenda kule watapewa fursa ya kuwauliza maswali. Swali lao litakuwa moja, ma salakakum fi saqar, nini kimekuingizeni katika moto wa saqar? Qalu lam nakum minal musallina, hatukuwa sisi wenye kuswali. Kwa hiyo ili matendo yako yawe mema, yakubalike, yawe mazuri, sharti utumbukie kwenye swala. Ukisha swali, swala ndo miftau kula khairi, itafungua katika kila jambo la kheri. Kwa hiyo niwahimize vijana wanaokimbilia msikitini kuswali, wasiache kuswali. Watumie kama mwezi wa Ramadhani sasa wametubia kwa Mola wako, wamesamehewa madhambi yaliyopita, waendeleze gurudumu mbele.
Sawa shehe, lakini